Anafuatilia kesi hiyo mtazamaji, kwa hivyo kwa sasa atatujuza tu zaidi kuhusiana na hali hiyo. Pia mtazamaji, tunaangazia kule Mombasa ambapo Raila Odinga anazuru kaunti ya Mombasa akiwa na mwenzake Margaret Kima. Na mtazamaji, kumbuka kwamba ni mengi ambayo tumekuandalia, lakini kwanza kabisa mtazamaji, tutakuwa tunakuelekeza kule Pwani ambapo Raila Odinga anazuru kaunti ya Mombasa akiwa na mwenzake Martha Karua, ambapo wanazungumza na baadhi tu ya viongozi, na kumbuka kwamba ni wale ambao wameshinda katika uchaguzi na wakazi wa kaunti hiyo.
Lakini tuambiwa siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Hawakujua baba na intelligence yake wameweka karibu polling station 5,000 zile ambazo ni fake. Tunapata kuwa president amepigiwa kura 800,000, hajapigiwa governor, hajapigiwa women rep, hajapigiwa wale viongozi wengine. Hiyo inawezekana kweli? Si ni wizi wa dhahiri? Sasa mimi nasema hivi, hakuna mambo ya rerun, hakuna mambo sijui ya nini. Sisi tunasema baba aapishwe na Supreme Court itoe uamuzi, baba ndio rais wa taifa la Kenya. Mombasa oye! Mombasa oye! Jamani, tusimwache baba Raila Amolo Odinga. Kila mnaposwali, kila mnapoomba, pigeni magoti tumwambie Mwenyezi Mungu, simama na haki katika taifa hili. Baba Raila Amolo Odinga apate haki yake ndani ya Supreme Court. Na nina imani baba Kea na yale matunda yote yatakuja. Shule zimefunguliwa, watoto wanasoma bure sahi, si hakuna? Lakini baba ndiye alikuwa ametuagizia, si ni kweli? Mpatieni baba nguvu ndani ya Mombasa, tumpige Abdulswamad Sharif Nassir na dua zetu tuweke kwa baba. Ule ushindi ni wetu na baba ndio president wa tano wa taifa la Kenya. Asanteni sana na Mungu atubariki sote.
Hai. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Nichukue nafasi hii nimkaribishe seneta kutoka Kwale, Mheshimiwa Boy. Makofi kwake jamani, makofi kwake. Asante sana. Mombasa hoye! Mbona mwasema pole pole? Mombasa hoye! Mheshimiwa Rais, baba watano ambao utakuwa rais Mungu akipenda hivi kesho kutwa. Kweli si kweli? Wale wametuibia, lakini kesho kutwa Mungu akipenda tutapata uamuzi na baba wapi? Ikulu. Sawa sawa. Mimi nimetoka Kwale, nina salamu kutoka Kwale kwa nyinyi wakazi wa Mombasa. Niseme si